Bwana Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Kwa sababu Diamond anapingwa na vichaa. Wale ni vichaa wanapinga, ndio maana wanasema hivyo.
Unajua bwana.
Bwana Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Muziki anaujua ila akae chini afanye kazi, aache majungu. Imba mziki, iga, alafu imba kitu kinachoeleweka. Sio unaiga alafu tena unamponda unayemuiga.
Hakuna binadamu asiyosema kwa baya, hakuna binadamu atakayesema kwa zuri. Tuseme lazima haya yawepo katika jamii. Hata kwetu sisi wapo wanaotusema kwa vibaya na wapo wanaotusema kwa vizuri.
Kuna kazi nyingine zinalipa. Kuna watu wengine ukimsema mtu ndo raha yake. Unajua bwana.
Sio mwenzio tena, mheshimu, msifananishe na hizi takataka zenu hizi.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTVTanzania.
Amechukua ameweka wa. Ndo mtoto anakuuliza baba, hivi amechukua kaweka wa ndo nini? Wewe utamjibu nini? Utakosa la kumjibu, utabidi tu ucheke, bwana achana naye. Unaona? Lakini wewe ukiniambia amechukua ameweka wa sini na nini? Ina maana yani mimi nitakusikiliza sawa, nitakufuatilia unavyoimba wewe na mimi nitaimba, lakini nikikaa nikitulia ambia bwana hii nyimbo sawa, nzuri na biti nzuri, na chorus nzuri, lakini inanifundisha nini mimi? Je, nimekaa na mwanangu ndani hapa na ananiuliza baba ina maana gani, hiki kipande kina maana gani, nitamwambia nini? Kwa atakiwa yani ifike stage jamani, hizi nyimbo jue sanaa ni kazi. Lakini sio nakuwa naimba matusi napendwa na wauni. Lakini inavyoenda sasa, kadri anavyo yeye jina linavyozidi kukua, yeye anajizidi kubadilisha mfumo wake wa maisha. Sasa udigitali asiweke mbele sana. Yeye akajua labda sisi tu wa Tanzania akitutolea kitu chochote sisi tutapokea, kwa sababu yeye kashakuwa mtu fulani kwenye level fulani ambayo yeye anaona kama yeye hafikiwi. Wasanii wapo wakubwa na wanaojua kuimba, ila tu nafasi wa Tanzania sisi hatuwapi. Unaona? Kwa sababu unaweza kumwambia mtu bwana mimi msanii, akashindwa kuniamini kwa sababu wewe hajawahi kuona kitu chochote kinachonihusu mimi, labda hajawahi kuniona mimi naimba kwa sababu hanipi nafasi yake. Unaona? Lakini kama tutawapa nafasi ya underground, kuna vitu vizuri tu wanafanya. Sio hao wenye majina makubwa ambao sasa hivi wenyewe anaona nikitoa kitu chochote mimi kitapokelewa tu. Mimi si fulani. Tusiende hivyo, tubadilike, tusifanye nani Tanzania yetu ikawa kama Ulaya. Sisi hatujafikia level ya wale. Wale wenzetu wana maisha yao, sisi wenyewe tuna tamaduni zetu za hapa Tanzania. Unaona? Kwa hiyo tunaenda kinyume na maadili ya nchi yetu. Sio mpaka uambie bwana, hebu acha kufanya hivyo vitu vya nanili. Ifike stage mwenyewe ujistukie bwana. Mimi natakiwa bwana niwe hivi, niwe hivi, niwe hivi. Ngoja basi ya mambo mengine haya nipunguze. Kwani kuna wasanii, unazaa wasanii wote wa video zao za ajabu au nyimbo zao za ajabu. Mbona tunawasikiliza ingawa ndo hivyo nyota, labda si nyota, labda si ndo. Lakini ukija kufuatilia nyimbo yenyewe kinachomaanishwa pale huelewi. Na uwezo ukakaa ukasikiliza labda na dada yako au ndugu zako, labda mzazi wako kaja kukusalimia, unashindwa hata kuangalia naye, utaangalia naye nini? Kwa sababu unakuta ni matusi mengi, hata video zao pia zinakuwa zinakosa maadili. Tukirudi nyuma kama 2005, 2006, ukija kwenye Zali la Mentali na mara vitu kama vile, yani unajua nyimbo unakuwa unaisikiliza, unajua kabisa hapa mimi nasikiliza kitu ninachokielewa. Lakini sio unasikiliza nyimbo, unasikiliza beat tu au unasikiliza verse tu. Hiyo huo sio ujumbe. Unaona? Sababu ni ukifuatia verse ni kiunganishi cha mashairi uliyoyatunga wewe. Utaimba, utaishi hapa, utapiga verse, utakuja tena utaelezea watu unachomaanisha. Lakini sasa wewe unakuja mtu shabiki anakuwa anaelewa verse tu kuliko anaelewa verse na mdundo, haelewi unachokiimba yani. Unaona? Lakini ukija Tembo mimi namuelewa. Sababu anachoimba yani kinaeleweka kwa Watanzania wote. Wasioelewa labda wenyewe tu wamehamia upande wa pili. Napenda mziki sana na hususan ni mziki wa zamani. Hata mimi flash yangu hapo nyuma ile nimeweka nyimbo za zamani. Unaona? Sasa hivi sina nyimbo zao za sasa hivi. Tuseme hela au majina ndio anawabeba. Kama huyo sasa hivi yeye anachoimba kieleweki, ila kwa sababu kasha kuwa na jina, anajulikana akienda wapi bwana Simba Simba hivyo yani. Lakini kuna wasanii wazuri zaidi ya hao walioko juu ambao wanatamba kwa majina tu.
Wewe mzee wa Kamata haeleweki. Kamata.
Mzee wa Kamata kwa upande wangu mimi yani kama mimi Yuzo, Simuelewi.
Magodoro tumeloweka maji.
Hawataki kulala sasa, unaona na maana yeye anakufundisha nini? Eh?
Magodoro tumeloweka maji.
Ndio hivyo anaimba hivyo. Sasa wewe mimi magodoro umeloweka maji, wewe umeloweka wewe, mimi sijaloweka mimi. Kwa hiyo mimi unaniambia mimi magodoro tumeyaloweka maji. Ili iweje? Unaona? Wewe niambie kitu kinacho kitanipa na nili yani hamasa ya kukufuatilia tena na tena. Lakini sio naambia magodoro tumeyaloweka maji, si tipi tipi tipi. Mimi nakuelewa nini? Wewe usiige mziki wao. Unaona? Unaona kama sasa hivi Tanzania hapa kulikuwa hakuna singeli. Umekuja mziki ulionekana kiuni, lakini sasa hivi muda unavyoenda mziki unaboreshwa. Unajua kitu kikipewa nafasi kinaboreshwa. Unaona? Singeli sasa hivi zilikuwa zipigwe kama baa zipigwe. Unaonekana mziki wa masela si wauni, lakini sasa hivi wanavyozidi kuongezeka wasanii kule mambo yanakuwa yanabadilika. Kuna waboreshaji ambao wanakuja. Unaona? Ndio kama huko kwenye Bongo Flava ukija kuna underground, ndio maana nimekwambia wanaimba vizuri ila nafasi hawapewi. Unaona?
Neno moja kwa Simba.
Sina la kumzungumzia mimi, sababu sio timu yake. Labda ungeniambia Kiba blaze.
Neno moja kwa Kiba.
Neno moja kwa Kiba.
Yo.
Yeah. Kiba bwana, mimi ni blaza ambaye namuelewa sana. Long na long, yani muda mrefu sana mimi namuelewa blaza. Kwa hiyo mimi namuombea Mungu tu yeye aendelee kupambana. Najua sanaa ni kazi yake. Oh. Kwa hiyo ninavyokuwa namwambia amuombe Mungu na Mungu hatachoka kumsaidia. Kwa sababu wewe ukijiona unaishi ujue Mungu kakupenda. Unaona? Kwa hiyo apambane, amuombe Mungu, atafika anapotaka. Lakini hao wengine wasanii, mimi sio msanii, sio nani, lakini naomba tu. Sisi ni mashabiki wao, tunaangalia, tunaingia mitandaoni kwa kupoteza hela zetu kudownload nyimbo zao za ajabu ajabu, wabadilike. Kwa sababu unavyonitolea kitu cha ajabu, mimi kesho sitofungua page yako kuja kuangalia. Kwa hiyo ukitoa kitu kizuri nitakuwa na shauku ya kutia bando bwana, niingie kwa mwanangu fulani nasikia katoa chuma. Naingia na download nasikiliza bwana. Tena nasikia bwana katoa kitu fulani naingia chapo, yani hivyo inakuwa maisha simple tu. Lakini ukitolea kitu cha kisenge itakuwa na kwa mimi nakupunguza makali ya kushabikia wewe. Kwa hiyo blaza Kiba, respect blaza. Pambana. Hii life mimi na maisha yangu na wewe una maisha yako, lakini nakuombea kwa sababu unachokifanya mimi nakipenda. Unaona, kwa sababu nakisikiliza na kielewa.
Pamoja sana.
Fresh blaza.
Eh bwana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Kwa sababu Diamond anapingwa na vichaa. Wale ni vichaa wanapinga, ndio maana wanasema hivyo.
Unajua bwana.
Eh bwana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Haki Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Muziki anaujua ila akae chini afanye kazi, aache majungu. Imba mziki, iga, alafu imba kitu kinachoeleweka. Sio unaiga alafu tena unamponda unayemuiga.
Hakuna binadamu asiyosema kwa baya, hakuna binadamu atakayesema kwa zuri. Tuseme lazima haya yawepo katika jamii. Hata kwetu sisi wapo wanaotusema kwa vibaya na wapo wanaotusema kwa vizuri.
Kuna kazi nyingine zinalipa. Kuna watu wengine ukimsema mtu ndo raha yake. Unajua bwana.
Sio mwenzio tena, mheshimu, msifananishe na hizi takataka zenu hizi.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTVTanzania.